Uko wapi? Niko nyumbani, kumbe uko sokoni. Bwana asifiwe. Dhambi huwa inapunguza vitu vingi. Kiongozi wa familia ni mwanaume. Kwa hiyo anayepaswa kutoa taarifa nyumbani anapoondoka ni mwanaume. Mwanaume ndiye huwa anapaswa kutoa taarifa. Lakini mwanamke kitu chochote anachopaswa kufanywa anapaswa kuomba ruhusa. Sijui kama unanielewa. Hata kama ni kwenda kazini, mwanamke anapaswa kuomba ruhusa ya kuruhusiwa kwenda kazini kwa mume. Lakini ukisharuhusu dhambi, na mwanamke naye anatoa taarifa. Na wakati mwingine hawezi hata kukutaarifu wewe. Akianza dhambi ikianza kuingia kidogo, anaanza kutoa taarifa kwa watoto. Mtamwambia baba yenu kwamba nimeenda. Ukipiga mkwara, anakuwa anakuandikia ka message, usinitafute nimeenda. Yaani badala ya kukuomba ruhusa anakupa taarifa. Usihangaike, tayari dhambi imeshaingia kwenye maisha yake. Kwa sababu dhambi ikiingia huwa hatuna kipimo cha Mungu kumfurahisha. Akunitake namwe mnodo, naye ana mapungufu tu. Lakini kama hakuna dhambi, tunafikiri kumpendezesha Mungu na mume anapata neema ya kupendezeshwa.